إنما الأعمال بالنيات.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau karihal kafirun. Thumma salatu wa salamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ama ba'd. Ya ikhwanul muslimin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Namshukuru Allah tabaraka wa taala zaidi ya kumshukuru kutujalia tumefikia ili kumi la mwisho la Ramadhani, na tuko hapa katika makongamano yetu ambayo yameanza tangu Ramadhani kwa kila Jumapili. Kwa hiyo tunamuomba Allah subhanahu wa taala atujalie kila lenye kheri kwetu sisi tuweze kuimaliza hii Ramadhani, na leo tuko katika kukumbushana mambo mbalimbali. Qala Allahu ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, enyi mlioamini, ambao ndio sisi, tumekufaradhishieni kufunga swaumu kama walivyofaradhishiwa waliotangulia kabla yenu, ili mpate kuwa wacha Mungu. Kwa sasa leo tutauangalia ucha Mungu kwa uchache, tukigusia dhima ya waumini katika Uislamu. Dhima ya waumini katika Uislamu. Ndugu zangu katika imani, tumeambiwa tufunge Ramadhani ili tuweze kuwa wacha Mungu, na mtu mcha Mungu ni yule mtu mwenye imani. Imani ya Mola wake, imani ya mtume wake, imani ya malaika, imani ya vitabu, imani ya siku ya mwisho na imani ya kadari ambazo Mwenyezi Mungu atatukadiria baada ya hukumu ya siku ya mwisho. Kwa hiyo hapo tunaingia katika nguzo sita za imani. Mama zangu katika imani, dhima ya waumini katika Uislamu ndiyo mada yetu. Kwa nini hii mada? Ni hii mada kwa sababu tumepoteza dira, tumepoteza nanga yetu. Unajua wale wanaorusha ndege, marubani, huwa wana dira. Dira ndiyo huwaongoza katika safari zao mpaka mwisho. Lakini pia tumepoteza nanga. Nanga ni chombo kizito ambacho huwa kinatumika katika meli. Unasikia meli imetua nanga, ina maana meli imesimama na ile nanga ndio inayoshikilia. Kwa hiyo sisi tumepoteza dira, tumepoteza nanga, yani Uislamu wetu umepotea. Lakini Allah kila wakati anatukumbusha, na kila mwaka kama hivi Ramadhani hivi. Hii aya inasomwa kila wakati kabla ya Ramadhani, wiki moja misikitini imesomwa we. Unaona? Haya, kwenye madarasa imesomwa. Allah bado anatukumbusha sisi ambao bado tuko ulimwenguni kwamba Ramadhani ameileta ili sisi tuwe wacha Mungu. Kwenye mitandao watu wana, yani darasa ni nyingi ni nyingi, bando lako tu bado tunakumbushwa. Kwa nini? Kwa sababu sisi bado tuna kazi ya kumtumikia Allah. Wenzetu waliomaliza kazi zao wamo ndani ya makaburi, na pengine wanatamani kurudi katika dunia hii ili waweze kuwa na sisi, wafanye yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaamrisha na kuacha yale aliyotukataza. Lakini ukiangalia hii dhima ya waumini katika Uislamu, tunakumbushana kwamba dhima ni jukumu au kazi maalum isiyokwepeka. Ndio dhima. Kisikia na dhima ya malezi, dhima ya malezi. Yaani mtoto wako ni kazi yako kumlea wewe. Huwezi kukwepa. Umeona? Sasa ukiikwepa hii dhima, basi wewe unajidanganya. Kwa mfano sisi wanawake, mtu ametoa vyombo pale, anaviangalia tu, akipita akiingia anaviangalia, wakati hiyo dhima ni yake ya kuosha hivyo vyombo. Ina maana vyombo vile havijioshi.
Ni lazima uvioshe. Ukijidanganya kwamba hii dhima sio yangu, basi unapoteza tu muda, kwa sababu utahitaji kupika. Utapikia nini? Kwa hiyo dhima ni jukumu ambalo haliwezi kukwepeka. Na dhima ya waumini waliomwamini Mwenyezi Mungu na mtume kwa kutoa shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, kwamba tunaitamka hii kwenye swala kila siku, tena ndani ya swala tano hizo za faradhi na za sunna pia, kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na Muhammadi sallallahu alaihi wasallama ni mjumbe wa nani? Wa Allah. Kwa hiyo dhima hii ya waumini ni dhima ya wale waliomwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake na kutoa shahada, na Mwenyezi Mungu akawaita ndani ya Qur'ani mara nyingi, ya ayyuhalladhina amanu. Aya hizi zinaweza kufika kama 89 hivi kama sio 90. Ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu. Na ndiyo maana aya ambayo inahusu huu mwezi wa Ramadhani imeanza na ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi mlioamini, ndio sisi. Kwa hiyo je, sisi waumini tunaendana na hizo nguzo sita za imani? Tunaendana? Maanake sisi tumeamini Mwenyezi Mungu, malaika, mitume, vitabu, siku ya mwisho na ile kadari. Ndio sisi. Mama zangu katika imani, kusema ukweli, umma huu hauna watu. Yaani Uislamu hauna watu. Hauna watu kabisa. Si mnaona hapa kongamano letu tuko wangapi? No. Tuko wangapi ukilinganisha na Waislamu? Misikiti imeanza kupungua. Yaani mashehe sasa hivi mada zao katika hili kumi la mwisho, jamani, tujifunge vibwebwe kwa ajili ya kumcha Allah katika hili kumi la mwisho kuliko tulivyofanya nyuma. Lakini misikiti inakwenda inapungua tu, inapungua tu, inapungua tu. Sasa wamama nao wanapungua tu, wanaenda wapi? Kwa hiyo ukipiga picha unagundua kwamba huu umma hauna watu, ila ni wachache wale ambao Mwenyezi Mungu anawaita na wenyewe wanaitika katika aya nyingi zinazohusiana na kuitwa ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Kwa hiyo dhima ya waumini katika Uislamu kwanza ni kutafuta elimu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio dhima ya kwanza. Yaani ni jukumu letu, ni lako wewe, langu mimi. Hakuna kukwepa. Yaani ukikwepa unajidanganya. Elimu ni nini? Elimu ni ujuzi wa mtu ili kuendea mambo kwa ufanisi. Na elimu kwa ajili ya Allah ni kuitumia hiyo elimu ulioipata kwa utaratibu alioupanga Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio kama upendavyo. Yaani hii elimu hii ambalo ni jukumu letu, ni elimu ambayo unatakiwa uitafute kwa kupata ufanisi katika kuyaendea mambo. Mfano, unatafuta elimu ya swala huko darasani, uweze kuswali vizuri vile Allah Tabaraka wa Taala alivyokuagiza uswali, sio unavyotaka wewe tu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu mtukufu katulazimisha tusome. Tumeelezana huko nyuma habari za elimu. Elimu ndio amri ya kwanza kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, iqra biismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako aliyeumba. Lakini Nabii Adam alayhi salam na yeye vile vile alifundishwa elimu na Allah Tabaraka wa Taala.
Sasa utaratibu katika elimu na lengo lake uko hivi. Kwanza uijue elimu, na huwezi kuijua elimu mpaka umeitafuta. Baada ya kuijua elimu umeitafuta mwenyewe, yani kwa lillahi, kwamba unakwenda kutafuta elimu ya Allah ili ufanye mambo yako kwa ufanisi na vile ambavyo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anataka iwe, basi utaipenda hiyo elimu. Unaitafuta kwanza, kisha utaipenda. Kwa sababu gani? Umeitafuta kwa ajili ya Allah. Lakini ikitokea mtu anatafuta elimu halafu akaacha kuipenda, mfano labda zinakuja hukumu za riba, wakati yeye kaitafuta elimu, yeye akaenda upande, huyo siye, huyu bado hajaitafuta hiyo elimu kwa ajili ya Allah Tabaraka wa Taala. Na baada ya kuipenda, yani katika moyo, yani matendo yako yaonekane kwamba unaifanyia kazi. Yani ukikipenda kitu huwa tu unatamani tu, unatamani tu, yani ukifanyie kazi, au kama ni mtu unatamani tu muone, unatamani uongee naye. Kuifanyia kazi ni kuifanyia kazi vitendo baada ya kutafuta elimu. Ukiitafuta elimu alafu ukasema kwamba unaipenda, halafu vitendo vyako vinakwenda tofauti, amna, sio mkweli, sio mkweli kabisa. Vinginevyo labda uteleze kama mwanadamu. Na ukiteleza mara moja utarudi. Kwa sababu gani? Unaipenda ile elimu. Mfano unamkosea mtu ambaye unampenda, utapiga magoti. Mume wako unampenda, jirani yako unampenda, umemkosea, lazima utaomba radhi, tena kwa magoti, kwa sauti ya chini. Basi baada ya kuifanyia kazi elimu hii inaendelea, uifundishe. Sio kwamba unayo wewe, umeitafuta kweli, unaipenda kweli, halafu unaifanyia kazi kweli, halafu huifundishi. Wewe utakuwa bado. Yaani utaratibu wa elimu ndio huu. Jamani, unamkuta mtu ustadhati mfano analingania, alafu kwake kumemshinda, unamuelewaje wewe? Au shehe, ni shehe mkubwa sana, ukifika yani nyumbani kwake, mfano tu mmoja kwamba mume wake hana hijabu, Unamuelewaje? Kiubinadamu, mbona shehe ndo anatufundishaga, hasa leo imekuwaje? Lakini elimu hii ukiitafuta, ukaijua, ukaipenda, ukaifanyia kazi mwenyewe kwanza, alafu ukaifundisha, kwa kweli wewe ndio umeenda katika utaratibu wa Allah. Nimezungumzia mfano wa majumba yetu. Sio lazima kwamba wewe nyumbani kwako ndo watu wote waelimike. Unaweza kuifundisha, yani usifikie lengo lile kwamba mimi nyumbani kwangu wote wanaelimika, lakini malengo ndo hayo. Tuangalie Nabii Nuh alayhi salam, yeye alishindwa kwa mwanawe. Nabii Lut alayhi salam, mke wake ndio aliyekuwa kuwadi katika mmomonyoko wa nini? Maadili, kuhusu masuala ya wanaume kwa wanaume. Lakini wewe timiza wajibu wako wa kufundisha, hata kama familia yako haitokubali, lakini wewe fundisha. Na tukaambiwa kule nyuma malezi ya kihisia. Malezi ya kihisia tuliambiwa kwamba jitahidi kumfundisha huyu mtoto angali mdogo kwa yale malengo yako. Kwa hiyo tukianzia wadogo, Mwenyezi Mungu naye atatupa wepesi kulikoni kusubiri kumkunja samaki aliyekauka. Nilirushiwa klipu moja juzi juzi hapa ya mkuu wa wilaya ya Pangani. Nadhani wengi mliiona. Walikuwa kwenye kongamano la maadili.
Maadili ya hii hali tulionayo, mmomonyoko wa maadili dunia nzima. Jamani, kaumu Luti imerudi tena kwa kasi kubwa kulikoni hata wenzetu. Maanake sisi tumezidisha. Saizi tuna picha, tunarushiana, kuna watu maalum, unaona? Sasa yule mkuu wa wilaya ya Pangani, mashallah, akasema yeye anatoa ushuhuda wa malezi ya mabinti wa Kiislamu. Akasema hivi, namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba leo kongamano hili ninaye mama yangu mzazi hapa, nitoe ushuhuda. Mimi nimelelewa katika malezi ya Kiislamu kwa miaka 3, yani akiwa na miaka 3 alikuwa na hadithi 100 na juzuu 1, miaka 3. Jamani, miaka 3. Mnanielewa lakini? Yani alianziwa ngali mdogo, na sio yeye, familia nzima. Kwa hiyo anasema kuja kufikia form 5, yani yeye kahifadhi juzuu 30. Na sio yeye na kaka yake. Anasema familia yetu ni ya watoto 4 na wadogo zangu, na anauliza fulani yuko hapa, mdogo wake. Lakini anasema huyu mama alisimama kutupeleka madrasa jiji la Dar es Salaam, wanakaa Kigogo, lakini wanakwenda Mwananyamala kwenda kutafuta elimu. Halafu wanarudi usiku, yani wanatoka shule saa 11 wanakwenda madrasa, gari za Dar es Salaam. Halafu baba akiwasubiri wao saa 5 usiku, yani anasema tunachelewa pengine saa 5 usiku, lakini tunamkuta baba kituoni anatusubiri kutupeleka nyumbani. Kwa hiyo sasa tuliambiwa hapa malezi ya kihisia. Ina maana hawa wazazi waliwajenga watoto wao wangali wadogo wawe wacha Mungu, wakawashepu katika ucha Mungu. We mtoto wa miaka 3 ana hadithi 100, utaamini kweli? Nani anaweza? Umma huu hauna watu. Tungekuwa sisi sote hapa, tuseme sisi tu hapa wa Mwanza, kina mama, tuna watoto miaka 3 kaisha hifadhi hadithi 100. Hivi Uislamu ungekuwaje? Umeona? Kwa hiyo haya mambo yapo na yanawezekana. Kwa hiyo hao wamefundishwa nyumbani, wamefundishwa pia madrasa, na wakapewa support ya kwamba nendeni madrasa mkamjue Allah. Miaka 3 juzu ama kaimaliza. Miaka 3 sisi wazee wazima juzu ama hatuna. Ni msiba. Kwa hiyo utaratibu wa elimu ni kuifundisha elimu. Kwa namna yeyote uifundishe elimu. Yeyote aliyopo popote, awe kazini, awe kwenye biashara zake, awe nyumbani, kuifundisha elimu ni lazima. Huu ndio utaratibu wa Allah, sisi ambao tumeitwa ya ayyuhalladhina amanu kila mara ndani ya Qur'ani. Tufundishe. Na huku kufundisha kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tunaruhusiwa aliposema balighu anni walau aya, nifikishie japo aya moja. Ina maana hiyo aya moja ulionayo hiyo uifikishe, na uanze kwa jamaa zako na familia yako. Uifikishe kazini kwako, uifikishe barabarani. Leo hii tunaona watoto wanapita wamevaa hijabu, lakini kamoja wapo kamevua hijabu, kamefunga lemba. Hivi wewe mama unashindwa kumwambia, unasubiri mpaka ukasome Yemen? Sio. Umeona? Sio hivyo. Kwa hiyo fikisha japo aya moja, alimuradi ile aya unaijua ndani nje, nje ndani, basi usizidishe hapo. Usifundishe kile ambacho hukijui. Huo ndio ujumbe. Kwa hiyo elimu hii ambayo ni dhima yetu, tuijue, tuipende, tuifanyie kazi, tuifundishe, na mwisho tuitetee. Na hii elimu iliyokusudiwa ni elimu ya kumjua Allah tabaraka wa taala. Hii ni dhima kwetu sisi Waislamu. Tunaiteteaje?
Sio ukagombane huko, upigane ngumi. La. Pale unaposikia Uislamu unadhalilishwa. Kwa mfano umevaa hijabu. Hijabu hii umeijua, umejifunza, umeipenda. Maana mpaka kuvaa hivi tumependa. Haiwezekani mtu asiyependa hijabu avae haya manguo. Kwanza yani tunapigwa vita kweli. Halafu sasa umeifanyia kazi, umelea kwa hijabu, kisha ukaifundisha. Basi ukiacha kuitetea wewe, huu mlolongo mzima wewe unaonekana hapa una kasoro. Hujaijua, hujaipenda, hujaifanyia kazi na wala hujaifundisha. Ndiyo maana unashindwa kuitetea. Siku moja nilikuwa nimepanda daladala, natokea huku Nyegezi. Nimepandia katikati nikamkuta dada mmoja namfahamu. Nilivyoingia nikamsalimia. Kumbe kuna bwana mmoja ameanza kumsumbua we huko, yes, sijui na nani nani. Mimi nilivyoingia subira ikawa sifuri. Kwa kweli subira ilikuwa sifuri hiyo siku. Yule bwana ananyanyasa vazi la hijabu. Mimi nikamjibu, nikamwambia hivi, lakini mbona kuna wale ambao wanavaa vibaya hamwasumbui? Yaani sisi tunaovaa. Sasa yule dada yule alikuwa kimya. Yeye alikuwa katika ule udhaifu wa imani. Akaniunga mkono eti. Yaani unaona eti. Sasa ndo tukawa ngapi? Wawili. Baada ya hapo wakatokea tena watu wengine kulitetea wengine. Umeona? Sasa jamani, elimu utaitetea. Sasa wewe mtu akikwambia kwa hiyo na wewe mara umetia udhu, mara umetia udhu, unashindwa kutetea. Kama kweli umeusoma udhu, al-udhu silahatul mu'min, udhu ni silaha kwa mu'min. Umeshindwa kutetea, unakuwa mnyonge, na pengine ni watu wa familia. Na saizi kuna kuswali eti mama nani? Maana wewe kila wakati udhu tu udhu. Unashindwa kutetea. Ni lazima umuelimishe huyo mtu na utetee udhu kama udhu. Kwa hiyo huu ndio utaratibu wa elimu, elimu ambayo ni dhima kwa waumini. Kwa hiyo ili elimu ikamilike, elimu hii imegawanyika ili Muislamu afikie lengo kabisa. Lengo la elimu ni lazima kwanza aanze na Qur'an. Yaani cha kwanza katika elimu ni Qur'an. Katika Qur'ani utamjua Allah tabaraka wa taala. Anakutaka ufanye nini, anakutaka usifanye nini, na anakueleza nini katika mambo mbalimbali. Mule yani kuna mambo ya watu wa kale, kuna adhabu, kuna pepo, kuna vitu chungu mzima. Sasa ukiiacha Qur'ani ukasema unaanza kusoma elimu, sijui utasoma elimu gani? Yaani utakuwa umepanda ngazi ya 7 kwenye gorofa lako hilo unalopanda kabla hujaanza ngazi ya kwanza. Sasa sijui huo mguu utaurushaje huko uje ufike. Kwa hiyo ni lazima muumini aisome Qur'ani, asome tafsiri ya Qur'ani, asome sunna, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama. Ndiyo utaratibu wetu wa maisha ya kila siku. Kuna kipi ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallama amekiacha? Kuna kipi? Katufundisha mambo mengi kabisa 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 katika hadithi zake na katika matendo yake, sunna zake. Lakini pia tunatakiwa tuitafute tarehe ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe ameieleza ndani ya Qur'ani kwa visa mbalimbali vya kaumu zilizopita, mitume, watu maarufu kina Luqman, unaona kawaeleza ndani ya Qur'ani.
Kwa hiyo hapo Muislamu utakuwa elimu yako umeisoma vizuri, na kweli utaipenda, utaifanyia kazi, utaifundisha na kuitetea. Mama zangu katika imani, leo tunasema umma huu hauna watu. Mimi yani binafsi na wengine pia huwa wanasema umma hauna watu. Kwa nini umma hauna watu? Dhima ya kutafuta elimu tumeiacha. Tumeona elimu ni kitu mengineyo. Unajua, mkiwa katika vikao mnafanya haya ajenda ya kwanza, ya pili, ya tatu, hata kama zikiwa 10, mwisho kabisa katibu mnamsikia mengineyo. Kwa hiyo sisi leo tumeifanya hii dhima ya elimu kuwa mengineyo. Tumeihama Qur'ani. Tumeihama Qur'ani, na kwa kweli kuihama kwetu Qur'ani ndio leo hali halisi ndio hii inayotupata. Kina mama tumeihama Qur'ani katika kulea watoto. Leo tunalia. Kaumu Luti imeingia ndani ya majumba yetu, tunalia. Kwa nini? Tumeihama Qur'ani. Tumeiacha elimu ya Allah Tabaraka wa Taala. Hebu tuangalie ni jinsi gani Mwenyezi Mungu mtukufu anavyoongea, akieleza jinsi Mtume sallallahu alaihi wasallama alivyozungumza. Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akizungumza huko nyuma, lakini leo jambo hilo laiti angekuwepo, sijui ingekuwaje. A'udhu billahi minashaitani rajim. Wa qala rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Na mtume alikuwa akisema, ewe Mola wangu mlezi, hakika watu wangu wameifanya hii Qur'ani kuwa ni kihame. Hapa alikuwa akilalamika kuhusu umma aliyokuwa nao kile kipindi. Hawakutaka kuikubali Qur'ani, hawakutaka kuisoma Qur'ani. Miongoni mwao ni makafiri, lakini miongoni mwao ni wale Waislamu ambao walisilimu lakini Qur'ani hawakuitaka. Na walikuwepo kipindi kile, walikuwepo. Lakini leo hii aya hii inatuhusu kabisa. Tumeihama Qur'ani, mama zangu katika imani. Tumekuwa hadha alqur'ana mahjura. Tumeifanya Qur'ani kuwa kihame. Kihame ni kitu ambacho kimehamwa. Sisi huku Usukumani utasikia mahameni. Unaona? Yaani mtu akihama zile nyumba zile hazirudiwagwi tena mpaka zinabomoka. Unakuta tu ni magofu. Ndivyo sisi leo tulivyoihama Qur'ani. Kwa hiyo katika kuihama Qur'ani tumefikia hatua mpaka huu mwezi wa Qur'ani pia tumeihama Qur'ani. Huu ni mwezi wa Ramadhani na ni mwezi wa Qur'ani. Mashehe wamezungumza na wiki iliyopita tumezungumziwa sana kuhusu Lailatul Qadr. Lakini tunajikuta tumeihama Qur'an. Mwenyezi Mungu pia anazungumza hapa katika sura ya pili. Hii niliyosoma ilikuwa Suratul Furqan, sura ya 25 aya ya 30. Sasa tunaenda katika sura ya pili, Suratul Baqara aya 185. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza, A'udhu billahi minashaitani rajim. Shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alqur'anu hudan linnas wa bayyinati wa minal huda wal furqan. Wa bayyinati minal huda wal furqan. Yani huu mwezi huu tulionao huu ni mwezi wa Ramadhani ambao iliteremshwa kwetu Qur'ani. Yani mwezi huu ili iwe uongozi kwa watu na hoja zilizowazi za uongozi na upambanuzi baina ya haki na batili. Yani Allah alipoileta Qur'ani Ametuletea muongozo. Tupate uongozi, tupate dira. Lakini sisi leo tumeipoteza dira. Kama nilivyoongea mwanzoni, dira tumeipoteza. Maana yake ni nini? Tumeipoteza Qur'ani. Tumekuwa katika kundi la hadha al-Qur'ana mahjura. Mwenyezi Mungu atuelekeze na atuongoze ili tuweze kuiangalia Qur'ani. Allahumma amin. Ndani ya mwezi huu kuna usiku mtukufu, usiku ambao ndio ulioteremshwa Qur'ani, na tumeuanza katika ili kumi la mwisho. Sasa hatujui ushapita, hatujui uko mbele, maana tuliambiwa ni kumi la mwisho. Mama yangu, tunasoma Qur'ani. Mama zangu, makumi haya mawili yameshapita, tuko katika kumi la mwisho. Wewe na Qur'ani ukoje? Ukoje na Qur'ani? Lakini pia Qur'ani utaisoma wakati huijui, uitafuti. Utaijuaje wakati huitafuti? Umeridhika tu kwamba mimi naishiishi tu, unaona? Huitafuti. Sasa kama huitafuti, utaipenda? Utaipendaje wakati wewe huijui? Na kama huitafuti, huipendi na huijui, utaifanyaje kazi? Na kama sasa huijui, huifanyii kazi, unaifundishaje? Unaiteteaje? Kwa hiyo sisi tumepata mashtaka kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akitushtaki. Hii aya inaonyesha ni mashtaka haya. Tumeshtakiwa kwa Allah kwamba sisi tumeifanya Qur'ani kuwa kihame. Hivi mtu jamani akishtakiwa anasubiri nini? Anasubiri hukumu eh? Samasi imekuja. Madam Zabibu, samasi. Haya, naiangalia. Nahitajiwa mahakamani. Mahakamani kule kuna hukumu tu, unasimama kizimbani. Kwa hiyo mama zangu, tunakubali kweli tukasimame kizimbani mbele ya Allah tabaraka wa taala? Tunakumbushana na wahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu, tumche Allah tabaraka wa taala, hasa katika kuitafuta elimu, elimu ambayo ina utaratibu wake. Kwa hiyo wakati ule Mtume sallallahu alaihi wasallama anaelezewa na Allah kwamba anasema watu wangu wameifanya Qur'ani kuwa kihame. Wakati ule ushapita, sasa umekuwa wakati wetu sisi, kila mmoja na nafsi yake, kila mmoja na familia yake, kuweza kujitahidi kuisoma Qur'ani na kuweza kusoma pia elimu kwa mlolongo wake kama nilivyoongea, ili tupate kuwa wacha Mungu kama tulivyoitwa na tumepewa ujumbe tufunge mwezi huu ili tupate kuwa wacha Mungu. Mtu anaweza akajitapa labda mwanamume, mi bwana nina mke wangu yuko Singida huko, lakini ana miaka mingi hawajaonana. Lakini yeye kwa watu anasema mke wangu yuko Singida, mke mwingine yuko Dar es Salaam, na watoto hawa sita wako huko Dar es Salaam bwana. Hivi jamani, kweli mtamuamini huyu mtu kwamba ana mke? Mnamuona Mwanza hapa kila siku kila siku, miaka nenda miaka rudi, hasafiri na wala yule mke hamjamuona. Kwa hiyo mfano huu ndio mfano wetu sisi. Bwana, Qur'ani ni kitabu chetu. Sawa, unakijua, umekisoma, unakifanyia kazi, unakifundisha, unakitetea. Tutabakia hivyo hivyo. Na tukiwa hivyo basi tunaingia katika kundi la kwamba sisi tumeifanya Qur'ani kuwa kihame, hadha alquran mahjura. Baada ya hapo mama zangu, sasa tuone ni namna gani mifano ya watu ambao wameihama Qur'ani. Hii mifano tujilinganishe sisi na Jilinganishe na wale ambao waliopita kabla yetu. Tuliambiwa hapa swala swale, wao walikuwa wakiupokea mwezi wa Ramadhani tofauti na sisi. Wanaupokeaje? Walikuwa wanaupokea wanasema marhaban bin mutahhir, karibu kisafisho. Na wakauita huu mwezi shahru maghfira, shahrul Quran. Yani huu ni mwezi wa Qurani, ni mwezi wa kusafisha madhambi. Sasa sisi tumeupokeaje? Kama tu Qurani tumeshindwa kuisoma mpaka leo. Mama yangu, umesoma juzuu ngapi? Hata kama ni kwa kuirudia rudia. Huu ndio mtihani. Kwa hiyo tunaingia katika kuihama Qurani kwa namna mbalimbali. Namna ya kwanza, kutokuisoma Qurani kabisa. Yaani kuna kundi ambalo yani halijaisoma Qurani kabisa, na pengine kuanzia wadogo. Kama nilivyotoa mfano wa Bi Zainab, mkuu wa wilaya ya Pangani. Yeye wazazi, maana ukiwa mdogo wewe huna namna, huna jinsi. Wewe unakuwa kuwa tu jinsi mzazi atakavyoamua kukukuza. Yale malezi ya kihisia tuliyofundishwa hapa. Mzazi anakuandaa wewe kuwa mcheza taarabu. Utaicheza tu taarabu na utarushwa kwenye mitandao na nini. Na ndivyo sisi leo tunavyowarusha watoto wetu. Sisi zamani mitandao haikuwepo. Lakini leo ukiona mtoto wako anacheza cheza sana, basi unamrusha mara Insta, mara Facebook, mara si wapi. Umeona? Ili mtoto wako aonekane, hisia zako wewe ni kwamba unakaandaa akacheza mziki fulani hivi. Na ukialikwa kwenye harusi yenye mziki, unamwambia tu, yani mimi hapa na mwanangu. Na mwanangu naomba tu mumpigie wimbo fulani. Tayari MC anapewa habari. Jamani, hapa sasa anaingia mtoto. Asiye na mwana aelekejiwe. Basi katoto kanacheza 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 kanacheza. Wewe ndiyo furaha yako, ndiyo malengo yako. Sasa watu tumeshindwa kuisoma Qur'ani kwa sababu gani? Wazazi wetu kule nyuma hawakuwa na haja na Qur'ani. Hata kama madrasa zilikuwa chache, hata kama vijiji, tutasema kwamba kijijini kwetu kulikuwa hakuna ustadhi. Mbona kwenye mambo mengine tunawatoa watoto japokuwa kijijini hakuna? Tunawatoa watoto. Jamani, mimi ni mwalimu. Nilikuwa nikiona UMITASHUMTA. Yaani ile michezo na mashindano ya yani vipaji mbalimbali vya michezo shule za msingi. Hata mtu wa kijijini, yani mtoto wake akiwa anacheza ngoma sana, anamruhusu kukimbia sana, anamruhusu. Anamtoa mtoto, hajui hata wale ambao wanaenda naye kule kwenye mashindano ni nani, anawakabidhi tu walimu, haya walimu, haya, wala habishi. Lakini ikitokea unatembea vijijini unawaomba watoto waje wasome, hakuna. Kila mmoja anaanza vikwazo, hana hijabu, hijabu zipo, mimi nitampa. Sasa huko anakoenda hivi, kwa hiyo sasa nini si mmesema kwamba magodoro, godoro lipo, tamchangia godoro. Haya. Sasa akitoka huko kuna vyeti, halafu atapata kazi. Maswali kibao. Hao ni watu wa vijijini, lakini mwambie mtoto wake anakwenda kwenye mashindano ya ngoma, ni vyepesi sana. Kwa mfano hivi sasa picha hizi napiga picha, anarushiwa, jamani, akwambia acha kabisa. Kwa hiyo hapa hakuna wa kumlaumu. Hata vijijini watu wangeamua enzi hizo, wangepata hera, hebu nimpeleke mtoto wangu sehemu fulani. Hakuna mtu wa kijijini ambaye hakuna ndugu zake mjini.
Na mjini ndio kuna vyuo mbalimbali. Hivi anashindwa kweli kumwambia bwana, mimi huyu mtoto nitafutie chuo huko asome. Asome dini? Hamna. Utaachwa kijijini, wewe ni kulima tu kulima tu, kama ni binti usubiri tu kuolewa basi. Kwa hiyo watu wameihama Qur'ani kwa kutokuisoma Qur'ani, na pengine tangu wangali wadogo. Mwenzetu Zainabu mashallah, Mwenyezi Mungu alimjalia yeye na familia yake, familia yote, yani wazazi walikuwa wako vizuri mpaka watoto wao wote wanne. Anasema katika familia yetu hakuna mtoto ambaye hajahifadhi Qur'an. Wako wapi wa mama wa aina hiyo? Wako wapi? Kwa hiyo mtu hakujifunza utotoni kwa sababu ya wazazi, lakini pia amekuwa hajauona umuhimu wa Qur'ani. Basi yeye kaja duniani anadhania kilichomleta ni kula, kunywa na kustarehe basi. Kaolewa, kamaliza, kazaa watoto afanye uzinifu, mashallah, anakula alhamdulillah. Kama anatoka kwenye kutafuta riziki na yeye kuchangia za mume, alhamdulillah. Habari ya Qur'ani sio yake, Qur'ani ni mengineyo. Hadha alqur'ana mahjura. Wameifanya Qur'ani kuwa kihame. Je, wewe na mimi hatumo humo? Lakini watu wameihama Qur'ani kwa kutokuisoma, kwa kuridhika na Uislamu wetu tu huu, Uislamu wa majina. Mimi Muislamu, najua nikifa nitazikwa Kiislamu. Qur'ani ya nini? Nikipata harusi nitawaita mashehe watakuja. Qur'ani ya nini? Unaona? Lakini pia ubize. Ubize. Ubize wa kazi na maisha haya yalivyo. Hivi jamani, lini kazi ziliisha? Lini kazi zitaisha? Lini ziliisha? Kwa wale waliopita ambao umauti umekwisha wapata, na lini zitaisha kwetu sisi ambao bado tungali hai? Lini? Wewe ukiamka asubuhi mama, utadeki, utaosha vyombo, utafua, utaenda sokoni, ukirudi ukipika vyombo vimerudi. Ukimaliza hapo, kama una mtoto mdogo, ni kufua. Hasa kama ni msafi, ni kufua kila wakati. Lini kazi zinaisha? Zitazuka kazi na kazi na kazi na kazi na kazi. Haya, sisi tuko bize. Tuko bize. Uko bize sijui ni wapi, sijui mtaa gani. Niko bize. Wapi? Wapi bize? Kwa hiyo tumeihama Qur'ani kwa ubize. Na wengine yawezekana mama zangu wanaweza wakasema ndani ya moyo, yeye anasema tu. Maisha yenyewe haya. Sasa nisipotoka inakuwaje? Ni kweli tunatoka, kwa sababu pia waume zetu wengine wametuachia majukumu ya nyumba, tunafanyaje? Tunatoka. Lakini pamoja na kutoka, huna sababu za kujitetea kwa Allah tabaraka wa taala kwamba hukujifunza Qur'an. Hazipo. Tuna simu kubwa hizi. Na wengine magrupu yao wanasema elimu kiganjani. Umeshindwa hata kusoma. Umeshindwa kusoma jamani, elimu kiganjani, hapo hapo kabiashara kako kanyanya kanini unaweka, unaona unasoma. Haya, unaenda mjini, una simu yako. Simu yako ikasoma sauti yako ya chini, ukawa unafuatisha unafuatisha, alimradi Allah akuone upo bize kusoma, kwamba kule nyuma hukufundishwa na hukupata muda pia wa kwenda madrasa. Basi ya Rabbi, mimi najitahidi kusoma lakini hakuna. Unaachaje kuingizwa katika kundi hadha alqur'ana mahjura? Wameifanya hii Qur'ani kuwa kihame. Utaisoma lini? Unaisoma lini? Unaisoma, Mwenyezi Mungu amekupa maradhi. Yaani saa hizi una afya unashindwa kuisoma. Utaisoma Allah kakupa mtihani wa figo. Maana leo ke figo, fulani anaumwa figo, fulani anaumwa, yani imekuwa ni figo, kila mtu figo. Ya Rabbi, Ya Rabbi tunusuru na haya mafigo yanatoka wapi hatujui, ya Rabbil Alamin. Haya kansa, kila mtu kansa, kansa, sijui kansa ya nini, sijui kansa ya kitu gani, ya Rabbil Alamin, mpaka kansa ya damu, mara kansa sijui ya mifupa. Rafiki yangu mimi mmoja ameugua kansa ya mifupa, anaumwa, anaumwa, alikuja kwangu, tumekaa naye, naumwa, naumwa, hospitali fulani hivi na hivi. Wazazi wake wakampeleka Dar es Salaam Muhimbili, hakurudi. Vipimo kansa ya mifupa. Hizi kansa zinatoka wapi? Hivi utasubiri kansa ndio usome Qur'an? Inawezekana? Uko kitandani tayari tumeshaingizwa pale, hadha alqur'ana mahjur. Sasa tutoke, yani tutoke kwa nguvu zote, tujikwamue ili tuweze kujifunza Qur'an. Hatutokuwa salama mbele ya Allah tabaraka wa taala, na wala hatuna sababu. Madrasa zipo nyingi nyingi nyingi. Wenzetu juzi kina mama wamefanya mashindano ya Qur'ani pale Masjidi ya Bedi. Nilikuja ambiwa mama wa miaka 75 amesoma Qur'ani. Yaani alisisimua nafsi za watu, yani mpaka machozi. Miaka 75, kwamba yule mama anasoma mpaka anatetemeka. Hivi wewe wenye Qur'an 30, 40, 20 na kitu, unalingana na yule mama wa miaka 70. Kesho Allah akimleta yule mama alivyokuwa anasoma Qur'ani, na wewe akakuuliza mbona huyu alikuwa anaisoma Qur'an? Unajibu, unalo jibu la kumjibu Allah? Hakuna. Kwa hiyo watu wameshindwa kuisoma Qur'ani kwa sababu ya ubize. Jambo lingine ni mbinu mbovu za ufundishaji Qur'ani. Mbinu mbovu za ufundishaji Qur'ani. Wakati mimi natembea tembea vijijini, unafika kijiji fulani, jamani hapa kuna madrasa, ipo. Madrasa ipo. Mbona sasa ustadhi analalamika? Na hapo umekwisha ongea na nani ustadhi? Anasema kwamba watoto hawaji madrasa. Ngoja tukuambie. Nakwambia huyu ustadhi 1 2 3 4 5. Jamani maustadhi watanisamehe. Lakini haya malalamiko tunafikishiwa. Kuna mbinu mbovu za ufundishaji, na wenyewe maustadhi pia wanajua. Sio wote, ni wachache. Wachache wanaoharibu hizi sifa za watu watukufu ambao ni warithi wa mitume. Sababu mitume walikuwa walimu, wafundishaji, walinganiaji. Kwa hiyo sasa wazazi wanaamua kutoa watoto wao madrasa. Umeona, huu pia ni mtihani. Na mtu utamsikia anakuambia mimi nilikuwa ninasoma madrasa, ikatokea kadha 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 kadha, mama kaniambia toka. Umeona? Kwa hiyo watu wanashindwa kujifunza Qur'an. Lakini hii sio sababu, hii sio sababu. Hata hii vile vile tutaulizwa. Haya, ulishindwa kusoma hicho kipindi na sasa umeshindwa kusoma. Una sababu ya sasa hivi ya kwamba nikifa leo nitaondoka ninaenda kwa Allah kumwambia hivi, sababu iliyonifanya kwamba nimeshakuwa mtu mzima, niko kwenye mji wangu ilikuwa 1 2 3 4. Unazo? Kama unazo jiandae mwenzangu, lakini mimi wala sizioni. Lakini tumepewa na kuhimizwa kusoma vitu vingine, na hasa kwa watoto wetu. Watoto wetu wamepewa mizigo ya vitu vya kusoma, kompyuta. Ni kabegi tu, laptop mgongoni. Shafika form 6 tayari. Mama, sasa unajua masomo yetu yanatakiwa mama utajitahidi, utajitahidi mpaka upate kompyuta malaki 3 sijui laptop sijui malaki ngapi huko, utajitahidi. Nakwambia si wameambiwa shule, nakwambia. Yaani ni kelele kweli. Tumepewa vitu vingine vya kusoma. Lakini wakati mtoto wako anakwenda madrasa akaanza kukugomea, maana yake wakishafika la 7 wanagoma. Huwa wanagoma. Eti watoto jamani wanatugomea eh?
Tumekuwa mafeli, yani tumefeli kweli kweli. Mtoto anagoma, haendi madrasa, mimi siendi. Kwanza shuleni tuna tuition. Kingine hicho tuition. Hata kama kuna tuition, hata kama kusoma Qurani saa hizi maustadhi wetu mashallah wamejitahidi mpaka wanaweka madrasa za magharibi kwa sababu watoto wamebanwa mashuleni. Hata hiyo ya magharibi mimi nimechoka. Nimepewa homework. Kwa hiyo homework ni bora. Ina maana wewe huu upande huu tumeukazania zaidi, wakati mtoto kwenye Qurani hakuna. Alafu huyo ustadhi umlipi. Ukiambiwa laptop humo, kama ni mfanyabiashara, amesema laptop, unahangaika mpaka unaipata laptop. Tumepewa vitu vya kusoma mbadala, akiwa na nani yake hapo ndani, laptop yake chumbani, yuko kimya, yupo bize. Simu. Mtoto form 1 simu. Nani waongo? Na we mama unakubali kudanganywa kwamba masomo yetu yanatakiwa simu. Nani alikuambia form 1, form 2, form 3 mpaka form 4 simu? Nani amekwambia? We mama umekaa nyumbani unashindwa kwenda kuuliza. Shuleni ni hatua chache sana, hata kama unapanda gari. Kwa hiyo tayari ushangaika sehemu kuanzia 150,000 mpaka 200,000 huko mpaka 300,000. Unamkuta mtoto ana simu ya 1.5 milioni, milioni na point, kanunuliwa na mzazi. Wote hao tunaingia kwenye kundi la hadha alqur'ana mahjura. Tumeifanya Qur'ani kuwa kihame. Jamani, huu ni mwezi wa Qur'ani. Hivi Ramadhani inakwenda kuripoti nini juu yetu? Ramadhani ikifika huko kwa Allah, wenye elimu wanatuambia inakwenda kuripoti, inakwenda kuripoti nini? Huna mpango na Qur'ani, umeshindwa wewe mpaka watoto wako. Huu ni mtihani mkubwa sana. Haya, TV. Asiye na TV mshamba. Sasa nisipowawekea, si wataenda kwa jirani. Wanaendaje kwa jirani? Wanaendaje kwa jirani kama mtoto umempangia mpango, anatoka shuleni saa 11, kama anakula, anaoga, anakwenda madrasa, anaendaje kwa jirani? We mama, usitafute visingizio kwa Mwenyezi Mungu. Hakuna visingizio, hakuna. Kuna kabisa. Unajidanganya. Hii ni dhima yako. Usipoitekeleza dhima ya Allah, unajidanganya mwenyewe. Kwa hiyo TV, masaa yote TV. Mipira ikianza ni baba na mama wako hapo na watoto wako hapo. Kipindi fulani nilikuwa nafundisha sehemu, basi mtoto anasinzia tu, anasinzia, katoto kadogo nasari kanasinzia, we nikakaita friendly yani, kakaja naambia, ehe, mbona unasinzia? Unalala saa ngapi? Nalala usiku. Kwa nini? Kwa naangalia TV. Na nani? Na baba. Baba anashindwa kumkaririsha mtoto hadithi. Bi Zainabu alikuwa na hadithi 100 miaka 3. Mama unashindwa kumwambia mtoto huu ni muda wa kulala, na kumuelimisha baba kwamba baba, huu ni muda wa mtoto kulala, kesho anaenda shuleni atasinzia. Na wewe mama ndio muandaaji wa kila, yani kila mpangilio kwamba watoto wanakula muda gani, wanalala muda gani, wanaamka muda gani. Lakini katoto kanasinzia shuleni, unakauliza kanasema kalikuwa kanaangalia kadogo. Viduchu vitoto. Lakini majina ya wacheza mpira, yani kana kutajia majina ya wacheza mpira. Tena basi ni wa nje, sio wa humu humu. Haya, tuko na TV, lakini tunaingia katika kundi la hadha alqur'ana mahjura. Tumeifanya Qur'ani kuwa kihame. Tunaihama, lakini tutakwenda kuikuta mbele ya Allah tabaraka wa taala pale atakaponadi kwamba Ni nani aliyehifadhi Qur'ani? Nisomee, kila mmoja atasoma. Na hao ni wachache ukilinganisha na huu umma wetu ambao kila mmoja kaiona Qur'ani si kitu cha maana bali ni mengineyo. Kitu kingine ni magazeti, japo sasa hivi si wengi naona, na vitabu. Magazeti na vitabu vya hadithi, majarida mbalimbali, hasa majarida yanayohusu mambo ya mapenzi. Yaani kuna watu ni wapenzi wa majarida mbalimbali. Kila jarida linalotoka ni lazima yeye anunue. Na unakuta nyumbani kwake hata ukienda majarida yale yamejaa tele. Kwa hiyo anawafundisha watoto kusoma majarida, na wale watoto wanachukua yale majarida yale na wenyewe wanasoma. Sasa huu ni mtihani. Siku moja nilikuwa nafanya utafiti wangu, niko safarini. Yaani kila mmoja yuko busy na simu. Sasa nikajiuliza, hivi hawa wote hawa humu ndani humu Waislamu hawamo? Hivi wamesoma dua ya safari? Wewe ukienda airport, check in tayari mmekwisha kaguliwa. We kaa sasa waangalie watu, kila mmoja yuko busy na simu. Mmepanda basi, haya mabasi haya makubwa haya ya safari ndefu, nenda pale Nyegezi, basi likishaondoka tu au kabla hamjaondoka, kila mtu yuko na simu. Yaani mimi huwa ninafanya utafiti, naangalia nyuma, naangalia mbele, naangalia huku kushoto kwangu, ni kila mmoja yuko busy na simu na headphone masikioni, na hasa vijana. Wazee wenzangu wenyewe ni simu tu. Sawa, unawaambia kwamba nimeshapanda gari na uko mbele na uko mbele ni simu. Yaani mpaka mtu anasinzia na simu. Tumepewa vitu vya kusoma, Qurani tutaisoma saa ngapi? Kwa hiyo ni ajabu mtu kujiita Muislamu na huku haitaki Qurani, kwa sababu hizi ambazo nimezitaja. Lakini tunakuja kundi la pili, ni wale ambao wamejifunza Qurani lakini hawaisomi. Qurani amesoma huko nyuma, na ukimwambia sasa, mimi nilisoma bwana, nilikuwa nasomea pale Thakafa. Usinione hivi, mimi mpaka nikabu nilikuwa sivui. Alisoma lakini haisomi. Kisa nini? Ni uvivu, ni uzembe, ni kazi nyingi, ni starehe za duniani. Lakini ni yale mazingira. Mazingira yanamuathiri. Pengine kaolewa. Kaolewa wapi? Kaolewa kwenye familia ambayo wao ni wacheza mziki. Kwa hiyo ameenda na Korani yake, Korani ikamezwa na mziki. Kuna binti mmoja kile kipindi cha Ilemela Yatima Foundation ilikuwa bado inachukua mayatima tupu. Nakumbuka ilikuwa mayatima tupu pindi hicho. Kuna kibinti kilifiwa baba hapa mjini katikati. Basi akaenda kule. Kaenda kule likizo, akirudi alikuwa akifika anawalingania, anawaambia nyie hicho ni dhambi, Mwenyezi Mungu hapendi. Wanacheka wenyewe, wanacheka. Basi yule binti ameenda ameenda ameenda. Kwa kumshuhudia kwa macho yangu nyumbani kwao, kafika sekondari. Yule binti namuona anacheza taarabu uwani kwao. Mazingira yamemkumba. Ndio huyu ambaye alikuwa akiwalingania, huyu alikuwa mtu wa Qur'ani na walikuwa wanafundishwa Qur'ani kweli hicho kipindi. Mwenyezi Mungu awarehemu walioanzisha Ilemela Yatima Foundation. Mwenyezi Mungu awarehemu wote wote. Ni mtihani mkubwa. Mazingira lijamii limemkumba. Ameenda na limto Sijui liziwa limembeba huyo, haonekani tena. Qurani tena haisomwi. Lakini ni kiburi tu, ni kiburi, pengine kiburi cha mali. Na hasa wenye mali. Yaani umuone mtu mwenye mali amekaa anaisoma Qurani ni nadra sana. Bize. Kontena hilo, kontena, linaingia lini? Saa ngapi? Na Qurani aliisoma, lakini hana huo muda. Safari Hong Kong, safari China, safari India, safari sio biashara tu. Yaani ni kutwa yeye na simu kuangalia biashara, kutwa yeye ana laptop kwa biashara gani? Yaani ni mtihani. Qurani alisoma mdogo, saa hizi tena sio yake. Kwa hiyo tunaingia kwenye kundi la kuisusa
Qurani bila kujua, wakati Qurani tuliisoma tungali wadogo, na pengine mtu ameijaza ndani ya kifua, lakini inaanza kuporomoka aya baada ya aya, aya baada ya aya.